Mmoja baada ya mwingine wanaingia kwenye basi hili lililoegeshwa katika kituo cha mabasi cha Kencom. Wana safari ya kuelekea kambi ya Kisame katika milima ya Ngong. Japo hawajuani, hawa ni watalii, wana lengo moja, kula raha na kupumzisha nafsi.
Okay, welcome aboard. My name is Sam.
Ni safari iliyoandaliwa na kampuni ya Adventure 360 ambayo inaandaa safari za kiutalii humu nchini.
There's a lot to be done these days. You don't have to go to Mombasa. You don't have to go to Mombasa at all. You don't even have to leave Nairobi. So we are going to be in Nairobi the whole day and it's going to be so much fun.
Safari ya leo inawapeleka chini ya milima hiyo ya Ngong. Ni baadhi ya Wakenya ambao wamechangamkia utalii wa humu nchini na kupanua sekta hiyo kwa zaidi ya 10% kwa muda wa mwaka mmoja sasa.
The options weren't as many as they are now. Now there are very many things you can do. You can go paragliding, you can do zip lines, you can do kayaking, you can do whitewater rafting. There are all sorts of options, which is good.
Imran ni mmoja waliozuru sehemu mbalimbali humu nchini. Anakiri kuwa ilimchukua muda kugundua mandhari nzuri zilizopo, lakini tangu alipoijua raha ya kutalii hana la kujutia.
Kenya is blessed to have a lot of variety. In the last few months, I've managed to go to the Masai Mara, Diani, a place like this, Amboseli, Elephant Hill, Sleeping Warrior. So at the end of the day, there is a great diversity of tourism opportunities available to us as local Kenyans, and we should take them before they become way too popular and crowded for everybody else.
I do domestic sana sana. Wakenya wame embrace. We usually have at least a trip each and every weekend out of Nairobi.
Bodi ya utalii humu nchini inasema kuwa 53% ya watalii wakiwa ni wageni kutoka nje, 47% ni Wakenya ambao idadi yao inazidi kukua.
Over Christmas, if you went to a lot of places in this country, you find that they're occupied by Kenyans. And you see this also manifested in their social media sharing. There's a lot of talk about where we are going over the weekend. People are sharing photos, people are sharing their experiences.
Jacinta akipuuza dhana kuwa safari hizi zinagharimu fedha nyingi.
You can get hotels for up to 3,500 a night, 10,000 a night that would have ordinarily cost 20,000 a night.
Na huku wikendi ya Pasaka ikaribia, inatarajiwa kuwa Wakenya watajitokeza kuzuru maeneo tofauti humu nchini, na sio lazima iwe Mombasa au Naivasha kama ilivyo desturi ya wengi. Esther Kahumbi Makori, Nipashe Wikendi.